Nakumbuka hapa katikati kumekuwa na maneno sana kuhusiana na Lissu mara baada ya kuweza kuzungumza namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifanyia katika mikutano yake, huku akishutumu kwamba kwenye chama hicho kumekuwa na rushwa kubwa sana ambayo inaendelea. Anasema kwamba kwenye mikutano yake kumekuwa hakuna fedha ambayo inatolewa kupitia chama ili waweze kuandamana, lakini kwenye mikutano ya Mbowe basi kumekuwa na fedha ambayo inatoka zeni mikutano ya Mbowe iweze kufanyika. Kwa hiyo kama namna fulani wanaweza kumhujumu yeye Lissu. Kwa hiyo amekuwa akiomba na kuhitaji kuweza kuona haki inatendeka kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ikumbukwe hivi karibuni kupitia chama hicho kutakuwa na uchaguzi wa viongozi. Kumbuke kuna viongozi kadhaa kadhaa katika kanda mbalimbali wamekuwa wakiendelea pia na kuweza kuchaguliwa, lakini wengine wakiendelea kuchukua fomu na kurudisha fomu, hususan kanda ya Nyasa ambapo upinzani umekuwa ni mzito kwa kweli, ambapo Joseph Mbilinyi pamoja na Peter Msigwa amekuwa akichukua fomu na baada ya hapo wakaweza kupata nafasi ya kuweza kurudisha. Na ikumbukwe hivi karibuni kutakuwa na vikao ambavyo vitakuwa vinafanyika katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kuweza kukaa na kuweza kujadili ni kwa namna gani wameweza kufikia malengo yao kupitia maandamano ambayo walikuwa wameyatangaza yataandamana ndani ya wiki moja, na tumeona maandamano yakiwa yamefanyika ndani ya wiki moja. Mimi naitwa Ezekiel Mtiru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa kwake GODBLESS Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameandika hivi na ni ujumbe mzito kwa kweli. Nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika, amesema: nimeona andiko la Bob Wangwe na maandiko mengine ya watu wengi pamoja na ushauri wake. Jibu langu kwenu ni hili. Tukiwa Arusha mahali fulani kwenye mazungumzo yetu ambapo nilikuwepo pamoja na kamanda Wenje Heche Msigwa na mwenyekiti Mbowe, Mheshimiwa Lissu aliongea maneno haya na nukuu: kaka mwenyekiti, ulibeba chupa ya damu nisife wakati nimeshambuliwa kutoka Dodoma, ukiwa umesimama kwenye ndege mpaka Nairobi, na ulikaa Nairobi na wenzako hawa muda wote wa matibabu yangu. Siwezi kuchukua fomu utakayogusa kwenye chama hiki. Tusiruhusu wapambe watuharibie chama. Maneno haya niliyasikia mimi, Heche Msigwa, Wenje na mwenyekiti Mbowe. Hakuna vita kwenye nafasi ya urais Chadema, isipokuwa kuna wapambe na wajinga na CCM, hasa katika mwendelezo na mwelekeo wa siasa 2024 2025. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyakanusha hapa GODBLESS Lema mara baada ya kuweza kusikia taarifa ambazo zimekuwa zikienea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata watu wengine pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na nafasi ya urais ambayo imekuwa ikigombaniwa kati ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Freeman Mbowe ambaye naye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kusema kwamba hao wote wanataka kuchukua nafasi ya urais. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshawatengeneza huku kukiwa kuna bifu hapa katikati. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa. Mtu wa kwanza sema kwa kauli hiyo ilikuwaje Tundu Lissu ateuliwe na Chadema kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na kitu cha sasa kimemfanya asiwe mgombea urais kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu wa 2025. Bado Tundu Lissu ana ufuasi mkubwa ndani ya Chadema na ndani ya nchi, msiruhusu fitina. Mwingine anasema hii inatafakari sana GODBLESS Lema. Ni kweli wewe ndio unayeongea hayo na fikra za wengi tunaamini Lissu ndo atakuwa mgombea urais mwaka 2025. Je, ikitokea Mbowe akachukua fomu ya urais, huoni itakuwa kuwakatishia tamaa na kuwagawa Watanzania ambao washaweka imani yao kwa Lissu? Mwingine anasema hakuna kulala mpaka kieleweke. Katika katiba mpya ni sasa na utume huru ya uchaguzi ni lazima ipatikane. Kabla ya uchaguzi mkuu ujao tunakuwa na wafuasi na watu ambao wanahitaji kuweza kupata viongozi bora na wenye nia ya kuweza kuendelea kulipambania taifa. Mwingine anasema mtuambie tujue kati ya Mbowe na Lissu nani atasimama kama mgombea wenu 2025, maana sio kwa mnyumbuliko huu ndani ya chama chenu.
Mwingine akasema ukweli ni kwamba Mbowe ni presidential material kuliko Lissu. Wasikilize hata katika kuongea kwenye hotuba zao na kauli zao, nidhamu na hekima. Mbowe anafaa kugombea urais. Kama chama kitashinda, basi Mheshimiwa Lissu anafaa kuwa nafasi ya waziri mkuu. Mwingine anasema mnazidi kutuaminisha kuwa kweli ndani kuna fuka moshi, then it's true Mbowe atagombea urais this time. Kwa maneno haya it look like uko upande wa Mbowe, mnajaribu kumtisha Lissu kwamba asishikilie msimamo wake, asiende against na mwenyekiti. Mwingine akasema kwa hiyo CCM tumemtuma huyu Bobu Chacha. Maneno ya Lissu kuwa amemwambia fedha chafu kwenye uchaguzi yenu, Lissu katumwa na CCM. Honestly my son, bado hamko tayari kupewa dhamana yoyote ya nchi hii. Wanasema kwa mtazamo wangu na mazingira ya sasa, Lissu anafaa apewe hiyo nafasi, maana ana ushawishi mkubwa na watu wameendelea kuwa na imani naye. Ni vyema wengi wakapewa, sababu ukifanya utafiti wa haraka hata kwenye mitandao Lissu anakubalika na wanamwamini jasiri na anaweza kudhubutu na msema kweli. Mwingine anasema tusipepese macho, kama mnataka Chadema ipotee kwenye uchaguzi 2025, Mzee Mbowe achukue fomu awe mgombea. Mimi sio nabii, ila naomba uhai nitakuwa nakumbusha kila wakati. Wawili wa mwisho wakasema mimi sio mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wala CCM. Tundu Lissu ni mtu sahihi kuwa rais wa hili taifa, ni mkweli, jasiri, mpenda haki. Ameshapunguza nguvu ya ushawishi kwa Watanzania na Mbowe ni mtu sahihi kugombea urais kupitia Chadema. Kama bado wanahitaji CCM ama Chadema iendelee, basi hapa Tanzania anahitajika kuweza kuwapitisha hawa watu wawili. Mtu mwingine wa mwisho akasema, Mheshimiwa Lema, imekuwa nafuatilia sana nami moja ya wanasiasa wenye kujenga hoja vizuri kabisa, lakini kwa hili mmeropoka tena, mkome kabisa, wala wazo la namna hii lisitoshe kwako, engala ubali nalo moyo wako uweze kupata nafasi ya kuweza kuhakikisha hili nalo haliwezi kupita. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS Lema. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.